Bana, kama kawaida, kama Kalambwanda, jina langu ni Toa King Muhammad na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, kama ukiangalia nyuma yangu ni maandalizi ya Arusha Drifting Car Park na niko na mmoja wa watu ambao wana organize issue ambayo inafanyika siku ya kesho. So niko na mjomba ambaye atakayetuelezea issue imekaaje na kwa upande wao kama wao wamejiandaa vipi. Mjomba, habari yako?
Salama salama salama.
Majina yako ni nani?
Mimi naitwa Kendrick, ni mmoja ya organizer wa hii event ya drift. Mwakilishi wa TTMC kama main event organizer, na kama unavyoona tumewaandalia event kubwa ya drift kwa siku ya kesho, ambayo so far maandalizi yetu yako vizuri kama unavyoona, vitu vinaenda, track inamaliziwa kuandaliwa, tents zinaendelea kupanda, music system, vendors upande wa vyakula. Kwa kifupi tumejipanga kudeliver event ambayo itakuwa ina kila kitu. Ndani ya event yetu ukija hautakuwa bored, utaenjoy mchezo, lakini tumejipanga, tumeweka vitu mbalimbali kama chakula, vinywaji, kuna tenti in case kuna mvua au jua limekuwa kali, mtu atapata kivuli. Umeona, tuna parking ya kutosha. Kutakuwa na huduma zote, washrooms. Kwa kifupi kila kitu kitakuwa perfect. Yes.
Kwa mkoa wa Arusha kuandaa Arusha Drifting Car Park ndo mara ya kwanza, tukiachana ile ambayo ilifanyika maeneo ya Mshono. Kwa upande wenu wenyewe kama nyinyi, kitu kipi ambacho kimewasukuma kufanya kitu ambacho mnaenda kufanya siku ya kesho?
Nadhani kikubwa ni ile ari tulionayo ya kusukuma huu mchezo ufike mbali. Ukiangalia ile event ya mara ya kwanza ilikuwa kidogo ina complication nyingi, tulilazimika kufunga barabara, tulisimamisha shughuli nyingi. Kwa kweli ni changamoto, na sisi malengo yetu ni kufanya mchezo uzidi kukua kwa sababu unapendwa, una watu wengi. Kuna vitu vingi tunahitaji kufanya kwenye huu mchezo ufike mbali. So moja ya effort zetu kusukuma huu mchezo ni kujaribu kuandaa event kama hizi za kitofauti, tofauti na watu walivyozoea. Changamoto ni moja tu tunayopitia, kupata maeneo sahihi ya kufanya hivi vitu, lakini sisi binafsi kama organizers kuandaa event kwa hapa tulipofikia ni jambo ambalo halitutesi sana, kwa sababu tayari tuna idea ya nini tunataka kufanya. Tunajua nini tunataka kudeliver kwa mashabiki na wapenzi wa hii michezo ya magari. So kama hivi tulifanikiwa kupata ile eneo na kwa namna moja au nyingine linaonekana ni eneo zuri kwa huu mchezo kwa sasa, na tukaona tujaribu kitu kipya ambacho hakijawahi kufanyika, na kama unavyoona maandalizi yanaendelea na tunategemea kitakuwa ni kitu kizuri na kitaleta matokeo positive. Kwa hiyo yeah, tutegemee burudani nzuri.
Ni car drifting, it means kwamba ni magari yanavyozunguka. Kitu gani cha ziada ambacho kitakuwepo baada ya car drifting?
Hii inaitwa Drift Car Park, ni tofauti kidogo na Drift Showdown ambao watu wamezoea. Utofauti wake hii ni namna setup inavyokuwa. Tuna watu tofauti tofauti ambao ni maprofessional wa huu mchezo wametoka Kenya. Kuna setup zitafanyika ambazo ni za tofauti kidogo na watu walivyozoea. Kutakuwa na majaji wakitoa points kwa washiriki mpaka kupatikana mshindi, lakini pia tuna zawadi za washindi mwisho wa event yetu. Kwa hiyo ni event ambayo itakuwa tofauti na event tulizozoea in terms of maandalizi yake, michoro ambayo itakuwa hapa, vifaa vitakavyotumika kwenye mchezo, ndio. Kwa hiyo itakuwa na utofauti kidogo kwa namna hiyo.
Cha kumalizia, baada ya hii hapa tutegemee nyingine katika mkoa wetu wa Arusha, mtapeleka sehemu nyingine na nje ya Arusha?
Kwa sasa kwa mwaka huu niseme tumejipanga kuwa na eventi tatu hadi nne, na hii ndio event yetu ya kwanza ambayo imetangulia ya Drift Car Park. Event yetu inayofuata itakuwa mwezi wa sita tarehe 14 na 15 ambayo kwa kawaida tunafanya Mererani. Kwa sasa hivi bado tukiwa tunaendelea kuangalia mchakato wa kuileta event ya Arusha, bado tutaendelea kutumia eneo letu la Mererani pale, Kwa hiyo tuna event nyingine kubwa sana itakuja mwezi wa sita. Hii sio event ambayo mtu unatakiwa ukose. Hii event itakuwa ni noma tu niwaambie. Tunajipanga na tunatamani na tunahakikisha event itakuwa nzuri, na baada ya hapo tutakuwa na event nyingine mwezi wa 12, lakini kabla ya event ya mwezi wa sita tutatamani kama Mungu akitupa uwezo na tukafanikiwa, tutakuwa na drift nyingine kabla ya event yenyewe. Lakini kama sio 100% confirmed, lakini ikiwezekana tutawapa burudani sawa. Lakini baada ya hapo tutakuwa na event yetu ya mwezi wa sita na ya mwezi wa 12 ambazo zote zitakuwa ni event kubwa za drag race, na mpaka sasa location yetu itakuwa ni ile ile tunatumia ya Mererani ambayo tumeshafanyia event pale mbili mpaka sasa hivi. Yes.
Kwa kumalizia, kwa wapenzi wa mkoa wa Arusha ambaye wanapenda magari, magari kwao ndo starehe, unawaambia kitu gani ili siku ya kesho waweze kufika maeneo haya hapa?
Kesho kwa kweli mimi nawasihi watokee kwa wingi. Geti zetu zitakuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi kwa sababu tunatarajia kuanza mapema angalau kuanzia saa 4 hadi saa 5. Wafike kuona vitu vizuri tulivyowaandalia kwa sababu wao ndo wahusika wa hivi vitu. Sisi tunaandaa, lakini wapenzi wa hivi vitu wao ndo mabosi zetu. Wafike, tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000 ambacho tunaamini ni pesa ya kiwango cha kawaida kwa mtu yoyote. Utafika getini, kuna utaratibu. Utafika getini utapokelewa. Kwa ambao wanaweza kununua tiketi online, ingia kwenye peji zetu kama Instagram tunatumia TTMC. Utakuta kuna posti zina link chini ya nilipe, unaweza ukaingia kwenye link au ukaskani QR code inakupeleka moja kwa moja kwenye link ya malipo, page ya malipo, unaweza kulipa, unatunza ile QR code yako. Ukifika getini, kuna watu watakuassist, wataskani, utapewa riboni yako, utaingia na kuenjoy mchezo. Kwa wategemee burudani.
Bana, shukrani.
Tumejipanga kuhakikisha wanafurahi. Tuna watu wengi, magari ni mengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuna watu wametoka Chunya, tuna Mbeya huko, tuna watu wametoka Kenya, tuna watu wametoka Dar es Salaam, tuna watu hapa hapa nyumbani Arusha. Kwa hiyo kutakuwa kuzuri kwa kweli. Yes.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na mtu ambaye ni organizer wa hii event. So make sure siku ya kesho unapanga kutokukosa kabisa. Mpaka next time, I'm out. Ciao.